Uhakika wa chakula, lakini tuweze kuwa na uhakika kwamba mazingira yetu hayajaharibiwa. Na naweza nikasema kuna maeneo nchi hii yana presha kubwa sana ya shughuli za kilimo na yana hatari ya kuharibika kutokana na uzuri wake. Bonde la Usangu, wale Wapogoro na Wandamba wenzangu wanaotokea Ifakara, Malinyi, Mahenge, kutokana na hali ya udongo, hali ya hewa, hali ya mvua kuwa nzuri katika hayo maeneo, kumekuwa na presha kubwa sana ya matumizi ya ardhi kwa uzalishaji, lakini kwa watu wengine wasiokuwa labda na elimu au wasiotaka tu, matumizi ambayo sio endelevu. Kwa hiyo nitaka kuwakumbusha tu kwamba the food which is being brought on our tables has a lot of contributions to the environmental degradation upstream, even downstream. So there are so many measures which our government is working out to transform such kind of malpractices in agriculture. Amongst others, includes initiatives as such. So it's a great pleasure and privilege for me to stand here before the Office of the Vice President to officiate the kickstart of the preparation of the food systems transformation in Usangu landscape in the southern highlands of the mainland and Zanzibar, being sure that this gathering with such a diverse professionals and experienced people in the field would help the government to prepare a very robust project that is going to address all the challenges which are coming out as a result of us striving to make sure the food is brought on the table. So it is our sincere hope and a great expectation that we are going to use this time judiciously to prepare the project that will have a win-win in ensuring food security and also ensuring our environment is safe for the undiminishing future of our country. May I also take this opportunity to thank our colleagues from the FAO for their all-time readiness to engage with the government. Anytime that we have been running out to get into, to beef up any interventions that would yield better and sustainable results in any sector, including agriculture. They have always been with us in all times. And then without forgetting the support from the Global Environmental Facility. I hope you are aware that this project is being prepared under the eighth replenishment cycle of the GEF, which Tanzania won this project as one of the impact programs being implemented as a child project in more than 30 countries worldwide. So we are part of the global community implementing this, or which will implement this child project. And it is our sincere expectation that the making of this project will make easy implementation and will yield the best of the results that will stand the edge above the rest for the whole of the countries which are in the food system program as such. Kwa hiyo tunategemewa sana katika huu mradi, jinsi tutakavyoandaa ndivyo ambavyo matokeo yake yatakayotokea na urahisi wa utekelezaji wake utakavyokuwa. And before I conclude, there are always few things which we take into account to remind each other on how we should have to do when we approach such initiatives. I just have very few remarks, and I think I should use English here again so that everyone who is here on board, they should also understand.
Our government has now moved off doing projects which are having a lot of activities which are soft. Soft, I'm speaking about too many trainings, too many workshops, too many things which in next 2-3 years someone will come back and won't see the footprints of the project. So we expect this project in all of its components, if it all works, that we need tangible activities that someone comes and go in next 5-10 years, they come back, they see such footprints of the project, and ensuring that the activities which are going to be installed in the field are going to be sustainable. Tunataka shughuli ambazo tutakazoziweka katika kuboresha mnyororo wa thamani wa hayo mazao ambayo tulioyachagua kwenye huu mradi, mtu akija mwaka mmoja, miaka miwili, aweze kuona footprints. Sijui Kiswahili cha footprints ni nini, lakini hivyo hivyo footprints za alama, yes, aweze kuona alama za mradi. Miradi mingi sana imekuwa ikitekelezwa hapo awali in different forums. 1 or 2 or 3 years you come back, utasikia tu kwa kuna mradi fulani wa shirika fulani, lakini hakuna footprints. Why? Mradi ulidwell sana katika soft activities other than. Tunazungumzia kuhusu kuboresha sekta ya kilimo katika kanda hizo. And it's my sincere hope kwamba uboreshaji na transformation endelevu ya kilimo itadeal in a value chain approach. Mchele au ubwabwa, kabla mtu hajafikiria kulima eneo gani, how to do it best, agronomic practices, what are the viboreshaji vya afya ya udongo, vidhibiti vya wadudu waharibifu, eh? Tunalima kilimo cha namna gani, maji yanatumikaje, tunafanyaje kilimo cha sasa kiweze kuendana na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, matumizi banifu ya maji. Come back, unakuja yani throughout zao, tangu mtu amefikiria kulilima, amelima, amelilea shamba, amekuja amevuna, anakwenda kwenye storage and shelf life, sio mazao yanaozea nje ya geti ya shamba, market issues, issues za kusapoti wakulima, namna gani ya kufanya vitu kama hivyo. And I'm happy today we have a colleague from SAGCOT. I'm told now it's going to be expanded to be not South again, but Agricultural Development Corridors, right, AGCOT. Wenzetu wa SAGCOT wana kitu kinaitwa Green Print. Green Print. Green Print inahusika na mambo matatu, which I think they are worth being emulated as vitu ambavyo ni vizuri. Wanaangalia business sustainability. Tunavyozungumzia kilimo, kilimo kinatakiwa kitransform kisiwe kilimo cha hand to mouth and then it's done, tusubiri msimu ujao. Kumkomboa mkulima aweze kuwa na kukibiasharisha kilimo chake. Lakini sasa biashara inatakiwa iwe endelevu, sustainable business practices. That's one. Two, wenzetu wa SAGCOT katika Green Print yao wanafanya kitu kimoja kinaitwa inclusivity, ushirikishwaji. They have taken the best of the investors, not they have taken, they have persuaded by their good practice that many of the investors have joined the SAGCOT initiative na kuwa member. Sasa as these gurus in agricultural production grow, wanataka wakue na wakulima ambao wanaozunguka. Ndio maana kuna mfumo ule wa mentorship, wengine wana serve kama outgrowers, wengine wanapewa trainings, wengine wanasaidiwa in terms of market ili kile wanachokizalisha kisiozee shamba. Kwa hiyo people are assured of market and then they grow together as a community. Ndio maana you can barely find kuna kelele kati ya wanakijiji na wawekezaji ambao ni wabia wa SAGCOT, kwa sababu wanakijiji wanaona uzuri wa engagement na hawa ambao ni wazalishaji wakubwa. So inclusivity, ushirikishwaji. The last but not least, I think it's the one which has made us stay here today, ni masuala ya environmental sustainability. Wazalishaji wanaozalisha katika ukanda ule wanazalisha kwa approach zipi? Wanadili vipi na kuhakikisha wanachokizalisha kinakuja mezani lakini hakijaleta kidonda kwenye mazingira. Kwa these are things that we need also to borrow and emulate and make sure that Mnyororo mzima wa thamani katika uzalishaji wa kilimo unakuwa una uzalishaji endelevu, na hivyo tutaweza kulisaidia taifa letu katika kukua kiuchumi bila kuleta athari kwa mazingira na kutogeuza hayo maeneo ambayo leo hii yanatulisha. 100 years to come we are not out of this soil. Our grandchildren watakuwa tunasema tulikuwaga tunasikia Ihefu hapa alikuwa analima mpunga miaka ile, tulikuwaga tunasikia hapa Kilombero, Ifakara, Malinyi kwa kuna limwa mchele. Enzi hizo tuna import mchele kutoka somewhere else. Why? Because we who are living today tumedili na kutaka kuzalisha tu, kupata pesa tu in a linear economy which we don't take care of the environment back then. Nafahamu kwamba changamoto za kulinda mazingira zinahitaji a lot of resources, a lot of trainings, a lot of capacity building, a lot of transformation in terms of fikra, lakini kwa kuunganisha watu wanaozalisha katika shughuli za kilimo waweze kuwa na mbinu bora za uzalishaji wa kilimo. And I'm pretty sure kwamba katika maandalizi ya mradi huu na utekelezaji wake tutawa engage very well wenzetu wa TARI, Tanzania Agricultural Research Institute, kwa sababu TARI wana uwezo mkubwa wa kuibua mbinu endelevu za uzalishaji wa kilimo in all aspects.